Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na
Hello mtazamaji wa Swahili Gospel TV, majina yangu naitwa Judith Njole na niko hapa siku ya leo kukupa taarifa kuhusiana na tukio kubwa kabisa la tuzo. Tumekuwa tukisubiri kwa muda mrefu sana kuhusiana na tuzo za gospel, kuhusiana na tuzo za waimbaji wa nyimbo za Injili, lakini imekuwa ni tumesubiri sana, lakini kwa sasa hivi tunasema kwamba tuzo zimewadia jamani, waimbaji wa nyimbo za Injili, tuzo zimewadia. Leo ni siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 12 na tumepata nafasi leo ya kuhudhuria katika press conference ambayo imeandaa tuzo jamani, imeandaa tuzo kwa ajili ya waimbaji wa nyimbo za Injili. Na tukio hili kubwa kabisa unaambiwa hivi, hizi tuzo ambazo zimeandaliwa na kampuni ya kibiashara ya inafahamika kwa jina la Mahari Sokoni ndio imeandaa tuzo hizi kupitia mfumo wa kidigitali wa Bring Play. Kwa hiyo ni moja kati ya tuzo ambazo tumezisubiri na sasa zimewadia. Tujiandae kwa ajili ya kupigia kura waimbaji wetu, lakini pia tujiandae waimbaji kwa ajili ya kushiriki katika tuzo hizi. Na nikufahamishe tu kwamba tuzo hizi haziangalii umaarufu wa mtu, zinaangalia ubora wa kazi ya mtu. Ndio kitu ambacho mimi nimekipenda sana, wanaangalia ubora na sio umaarufu wa mtu. Lakini kitu kingine, kutakuwa na kamati maalum ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kuweza kuweka mfumo mzima wa uchakataji katika kutafuta washindi na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia kutakuwa kuna majaji ambao watashiriki, wakati huo huo pia sisi wadau tukiwa tunapiga kura. Na nikukumbushe tu kwamba tuzo hizi sasa itakuwa ni tarehe 26 ya mwezi wa 4 mwaka 2025. Hapo ndio tuzo zitafanyika, zitagawiwa kipindi hicho ambayo itakuwa ni tarehe 26 ya mwezi wa 4 2025. Na tuzo hizi sasa zitazinduliwa hivi karibuni, yani bado siku chache tu Januari ndo zitazinduliwa. Kwa hiyo jamani, tukae tayari. Na kitu kingine, tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza na wahusika, na utawasikia na pia utawaona kwa kile ambacho anakizungumza kuhusiana na tuzo hizi. Na hii ni Swahili Gospel TV. Majina yangu naitwa Judith Njole.
Kwa wale ambao wa muda okay, hawaruhusiwi, lakini huko mbeleni tutakapokwenda sasa watakaoshiriki ni wale ambao watakuwa wamesajiliwa. Lakini kwa mwaka huu wasanii wote milango iko wazi. Kama alivyosema kwamba kumekuwa na mchakato mrefu, lakini kama alivyosema tutakuwa na ile kamati ya screening, lakini tutakuwa na kamati ya academy ambayo kwenye academy tutakuwa na watu mahiri kwenye eneo la muziki ambao sasa watachuja wale watu ambao wasanii ambao wameisha kazi zao, na baada ya kuchuja sasa ndio tutakuja na listi ya nominees. Na hata namna huo mchakato namna gani utafanyika kwa uwazi, ili kila mtu sasa aweze kwamba atakapotangazwa mshindi tuseme kwamba kweli huyu ni mshindi ambaye alistahili. Kwa hiyo ni kwamba hapo kwenye huo mchakato uko vizuri, na tunakuta kwamba hata utaratibu wa upigaji kura maana yake ni kwamba wananchi watapiga kura, lakini tutakuwa na jopo la majaji ambao ni watu mahiri sana kwenye sehemu la muziki ambao sasa wao wataangalia kwenye utaalamu ili tuweze kupata mshindi ambaye anastahili kuwa mshindi. Nafikiri tunasema tuzo zitazinduliwa rasmi mwezi Januari, na siku ya uzinduzi tutaelezea vigezo katika kila kipengele cha washiriki ambao watashiriki katika tuzo hizo. Nipende kuambia kwamba tumesema tuna vipengele 20. Sasa siku tutakapozindua manake utaona nafasi hao malijendi ni wapo. Lakini kwa tuzo ambazo tutatoa mwakani ni kwa zile kazi za muziki wa Injili ambazo zilitolewa kuanzia Januari mpaka hii Desemba 2024.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana.